Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, leo nimekuandalia kisa hiki kifupi ambacho kina mazingatio. Kisa hiki cha mwanamke ambaye ni mjane, alikuwa na watoto wake watatu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuonja katika harakati zake za kutafuta riziki. Alikaribia kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuomba usisahau kumswalia Mtume, kufanya istighfari na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokujia kupitia hapa Khairo TV. Katika siku miongoni mwa masiku, mwanamke mmoja alikuwa na tabia ya kwenda kuwauzia wavuvi vitafunwa ili aweze kuyaendesha maisha yeye na watoto wake watatu mayatima. Mwanamke huyu ambaye ni mjane, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kuweza kuhangaika bila kuhitajia kwa mtu mwingine ili kuweza kuyaendesha maisha yake yeye na watoto wake watatu. Lakini siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimuonja kupitia biashara yake ambayo alikuwa anaifanya vile vitafunwa. Alivyoshuka ufukweni kwa ajili ya kwenda kuwauzia wavuvi, alikuja kunguru na akapola vile vitafunio. Mwanamke alichanganyikiwa sana, alilia sana na kukata tamaa, lakini akatoka akaenda kwa mmoja ya mja mwema na mwenye hikma zake na kwenda kumuuliza yule mja mwema, ewe mja ambaye ni mwema, mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, je, Mungu ni dhalim? Je, Mungu anadhulumu? Yule alim bila kusita na bila kuuliza ameuliza kwa sababu gani huyu mwanamke. Yule alim akasema, Allah si dhalim. Akasema, mimi maisha yangu naendesha kutokana na kipato kidogo kabisa ambacho ninakipata kutokana na biashara yangu ya vitafunio. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kunguru na kuja kupola vile vitafunio vyangu vidogo ambavyo ninavipata na kufanya biashara kupitia vitafunio hivyo na kuendesha maisha yangu kupitia vitafunio hivyo. Ewe alim, ewe mtambuzi, ewe mja mwema, unatambua kwamba mimi ni mwanamke mjane, mimi mwanamke ambaye sina mume na nina watoto watatu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini amemtuma kunguru na kuja kupola ile biashara yangu? Akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala hatokudhulumu na amekuwekea, muamini yeye. Mara ghafla amekuja baharia, amekuja mtu mmoja ambaye anaonyesha ni mvuvi. Akafika hadi kwa yule mja mwema na akamwambia, ewe mja mwema, shika huu mfuko ambao umejaa dirham nyingi, pesa nyingi. Baada ya kushika akamwambia, pesa hizi, dirhamu hizi ambazo nakukabidhi wewe mja mwema, hakika nilipata dhoruba kubwa huko baharini kiasi ambacho nikanadhiria, ewe Mwenyezi Mungu, ukininusuru kutokana na dharuba hii ya upepo huu mkubwa, basi nikifika nchi kavu nitatoa kiasi fulani cha dirham kwenda kwa watu ambao hawajiwezi, wanahitajia, yaani kwa mayatima, mafukara na watu wengine ambao wanauhitajia maalum. Kwa hiyo shika mfuko huo na umpe mtu yoyote ambaye atakuja mwenye uhitaji. Na yule mtu baada ya kusema yale, yaani yule baharia mvuvi, baada ya kusema yale akaamua kuondoka. Baada ya kuondoka, yule alimu mja mwema akamwambia huyu mjane ambaye ana watoto watatu na kunguru alikuja kuipora biashara yake, akamwambia, umeona hekma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika Mungu amenunua vitafunio vyako kwa madirham, maelfu ya dirham ambayo nimekabidhiwa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala huleta sababu zake za riziki bila ya wewe kufahamu, bila ya wewe kutambua, bila kujua itatokea wapi. Yule mjane akabubujikwa na machozi na kuona Allah subhanahu wa ta'ala alimtihani na kumjaribu na kujiona ni mkosefu. Yule mjane alipata hela maradufu ya kile kiasi ambacho anafanya kila siku kuweza kuendesha maisha yake. Mpenzi mtazamaji, kisa hiki kifupi kinatufundisha kwamba pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokuonja na mitihani, usiwe mwepesi wa kulopoka, pia usiwe mwepesi wa kukata tamaa na rehema zake, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapangilia na kukuandalia lile bora kuzidi yale ambayo bora ambayo umeyazoea. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa kisa hiki kifupi. Sina la zaidi, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Pia usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamee maiti wetu wote. Lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Na kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, uhibbukum bila hudud.